Niko na Zaka za Kazi, msemaji wa Azam FC. Nataka kusikia yeye maoni yake kiupande wake ana kipi cha kuzungumza baada ya leo kuibuka kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya Geita Gold. Bwana Zaka, habari yako?
Salama, salama sana.
Mmekuwa mnasuasua sana kwenye matokeo yenu, hamkuanza vizuri, lakini kwa leo tumeona pia angalau sasa hata nyuso za watu zitacheka. Mimi nataka nijue kama uongozi, haya maneno ya watu nyinyi yanakuwa na wakati kiasi gani?
Watu kama wanatuhusu lazima tuyafanyie kazi maneno yao, kwa sababu tuko pamoja na tunataka tujenge. Watu wetu kama wanalalamika, kama wanasema maneno, hata kama yale maneno yanaukaka sana, lakini ndani yake angalau kuna pointi moja mbili unaweza kuzifanyia kazi, japo mengi ya kuchuja sana. Ila tungeomba mashabiki wetu kwamba mpira sio vile unavyotaka wewe tu inakuwa. Mpira una nyakati, kuna nyakati ambazo zinakuwa sio za kwako. Kuna kipindi mambo yanakuwa sio mazuri, inabidi mfanye jitihada pamoja kuyafanya yawe mazuri. Sasa sio pale inapokuwa sio mazuri tayari mnakata tamaa, wengine ndio kushutumu watu, mnalaumu kila mtu anayekuwa karibu yako, mnalaumu viongozi, mnalaumu wachezaji, mnalaumu kocha. Hauko hivyo mpira. Mpira una mambo mengi sana ambayo inabidi kufanyika, na kipindi mwanzoni kama hiki hautaki kukata tamaa. Tunatakiwa tuwe pamoja, tunaweza kufanikia jambo letu, lakini kwa watu ambao hawatuhusu si wala hatuhangaiki nao, kwa sababu hao sio sisi, sio wenzetu. Kwa hiyo hao sio kazi yetu kuwasikiliza wala hatupotezi muda nao.
Nataka nijue sasa katika huu mwenendo wa timu jinsi unavyokwenda, tunajua mmefanya usajili mzuri sana, lakini pia kikosi kiko vizuri na watu walitegemea kwamba timu itakuwa inaendelea vizuri. Nataka nijue sasa kiupande wenu mmejipangaje ili kuweza kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na haya malalamiko kwa watu yanapungua at least hata kwa kiwango kidogo.
Timu inakwenda vizuri, timu haiendi vibaya sana. Ni matarajio tu ya watu wanataka tushinde mechi zote. Anyway, hata sisi tungependa iwe hivyo, lakini kanuni za mpira hazisemi hivyo. Ikitokea kuna mmoja na bahati ya kupata mechi zake anashinda zote, ni bahati yake yeye, lakini kwa sababu hii ligi bado ni ndefu, itafika kipindi nao watapoteza, sisi tutashinda. Kwa hiyo sio swala la kukata tamaa sasa hivi, sio swala la kuanza kushutimiana sasa hivi. Mimi nasema ni swala tu la kuwa pamoja. Kweli tumecheza huu mchezo wa tano, tumeshinda michezo miwili, tumepoteza miwili. Lakini mpira uko hivyo, kuna wakati haya mambo yanatokea. Jambo la msingi kama hivi tumeanza kushinda kidogo kidogo, kujiamini kwa wachezaji kutakuja na timu itakaa vizuri na tutakuwa juu kama ambavyo watu wanataka sisi tuwe.
Ukiwa kama ni msemaji sasa wa Azam FC, unapokutana na maneno kama haya inakuwa inakuathiri kwa kiasi gani?
Mimi ni I'm matured enough, yani na uzoefu wa kutosha, nimepevuka vya kutosha. Kwa hiyo nachukua hayo maneno, na bahati nzuri maneno ambayo wanatoka kwa mashabiki. Mimi ninasema kila siku mashabiki ni watu pekee ambao ushabiki wao hawataki kusomea. Yaani hakuna shule ambayo mtu kaenda kusomea ushabiki, wanafanya kazi yao kwa hisia, sio kwa weledi. Kwa hiyo watu wanaofanya kazi kwa hisia, pale itapotokea kitu kimetrigger hisia zao watareact. Hasa reaction yao inategemea hicho kitu kimetrigger kwenye kimeleta impact gani. Kama ni positive watakuwa positive sana, kama ni negative watakuwa negative sana. Yaani mashabiki wa mpira, timu ambao wanaizomea muda wote kama ni ya kwao, kwa sababu haiwapi kile ambacho wanakitaka. Wakipewa dakika hiyo hiyo wamebadilika na watakuwa kwenye hiyo timu upande huo. Kwa hiyo mashabiki wa mpira tunawajua walivyo. Sisi tunachofanya ni kuimarisha timu yetu na kuwaomba, kwa sababu wao ni watu wenye akili timamu, wapunguze mihemko yao ili tuwe pamoja na tushinde pamoja.
Msimu uliopita ulikuja na kampeni yako na tulifikiria kwamba itakuwa ni nzuri sana ile ya tuna jambo letu, lakini mwisho wa siku haikuweza kutimia. Sijui ni kutokana na mwenendo wa timu, maendeleo ya timu ama ni vipi. Na wana Kariakoo wanasema kwamba Zaka sasa hivi hana jambo tena la kuzungumza kutokana na timu yake jinsi inavyokwenda. Je, hili wewe unalichukuaje, lakini pia unawaambiaje?
Nawaambia kimya kimya. Kimya kimya. Sio msimu wa kusema sana, ni msimu wa kutulia na kufanya mambo. Tulisema tuna jambo letu, halikuwa kwa msimu uliopita, lakini maendeleo yalikuwepo kwenye timu. Kwa hiyo tunajenga kuanzia pale kwenda mbele. Kama halikuwa msimu uliopita, litakuwa msimu huu. Kama halikuwa msimu huu, litakuwa msimu ujao. Kimsingi ni kwamba litakuwa jambo, lakini kimya kimya.
Lilifeli wapi, labda utudokeze?
Ni kwamba tu tulianza msimu vizuri msimu uliopita, lakini baadaye pressure ikawa kubwa ndani ya timu yetu, kwa sababu kile kitendo cha kushinda mechi nyingi mfululizo, alafu kila mtu anazungumza hilo jambo, kila mtu anasubiri nyinyi mkwame, kila mtu anaomba dua yake kwa alipo. Kuna wakati pressure ikawa kubwa kwa wachezaji wetu na wakashindwa kuhimili, timu ikapotea. Baadaye pressure ilivyoondoka tukaanza kushinda, lakini kwa tumechelewa. Na msimu huu Ndio maana hatutaki kutengeneza mazingira kama yale, kwa sababu tuliposema tuna jambo letu, nchi nzima ikaitikia jambo hilo na wakawa wanasubiri kuona litakuwa. Kwa hiyo wakati tunashinda, mtakwama tu, mtafungwa tu, mtafanya hivi tu. Binadamu tumeumbwa na vitabu vinasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu aliumba kwa kusema. Binadamu akisema wakati mwingine inaweza ikawa kwa sababu tuna mfano wa Mungu. Kwa hiyo watu walisema sana mtakwama, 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 ikawa. Kwa kuepuka hiyo, kimya kimya sasa. Yeah.
Bwana, shukrani Bwana Zaka, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Alikuwa ni Zaka Zakazi, msemaji wa Azam FC, akiweza kutuambia kiupande wake zaidi ya maendeleo ya timu, lakini pia yale ambayo walikuwa wanazungumza washabiki, wapenzi, wadau wa soka juu ya mwenendo wa Azam FC. Amezungumza vitu vingi sana, lakini kiufundi zaidi pia ameweza kuzungumzia na ile kampeni yake ya msimu uliopita ya wanajambo lao, lakini haikuweza kutimia. Hapa kama ulivyomsikia mwenyewe Zaka ameweza kutuambia kiupande wake ni nini ambacho kilikwamisha. Mimi nikwambie hatuna la ziada. Naitwa JaneKishai, mwenzangu kwenye kamera kule ni Lupanda HD, unaweza kumuita hivyo, ndio ambaye amesababisha kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Wengine tunasema ile sawa sawia. Shukrani za dhati kwa wadhamini wetu K4 Security. Kama wewe bado unatafuta ulinzi na wenye usalama zaidi, basi waone K4 Security ambao utasababisha ulinzi wako uwe salama na bora zaidi, bila kusahau mabingwa wa kuuza viatu vya aina mbalimbali, hususan viatu vya mtoko, na si wengine ni Robi Sportswear ambao wanapatikana pale Kariakoo, Shell ya Big Boni. Nikwambie tu ya kwamba ukiagiza mzigo wako unakufikia popote pale, lakini pia mikoani wanatuma kwa gharama ndogo kabisa. Waone Robi Sportswear ambao wanapatikana pale Shell ya Big Bone Kariakoo. Nikwambia asante, naendelea kufuatilia Mpenja TV.
Oh, in! Wow!